Wakaandika na minisi ya kwamba atakufa wakati wa kujifungua. Wanatafuta tuwaonyeshe mtoto, wanatafuta tuwaonyeshe mtoto kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautaendelea, utabaki kuwa hivyo, waambie ya kwamba neema ya Bwana iko juu yangu. Waje, waje, waje. Biblia inasema watafuta hautawaona, wana utisho wa Mungu uko mbele yako. Sema wanakimbia, wanakimbia, wanajificha, wanakimbia, wanajificha, wanataka nihame, wana
Jehovah Shammah, Shammah, yuko hapa nasi. Shammah, Jehovah Shammah, oh Shammah, tunakuabudu. Kanisa, imba Shama kwa pamoja. Shama. Fungua kinywa chako mwambie Shama.
Jehovah Shammah,
Jehova, Shama,
Shammah,
oh, yuko hapa nasi.
yuko hapa nasi.
Rudia tena mwambie Shama.
Shammah,
Oh Jehova,
Jehovah Shammah,
Shama,
Shammah,
tunakuabudu.
tunakuabudu.
Shama, oh Shama,
Shammah, Jehovah Shammah,
oh Shama,
Shammah,
yuko hapa nasi.
yuko hapa nasi.
Oh Shama,
Shammah,
Jehovah Shama,
Jehovah Shammah,
oh Shama,
Shammah,
oh tunakuabudu.
tunakuabudu.
Shama,
Shammah,
Jehovah,
Jehovah Shammah,
oh Shama,
Shammah,
yuko hapa nasi.
yuko hapa nasi.
Shama,
Shammah,
Jehovah Shama,
Jehovah Shammah,
oh Shama, oh tunakuabudu.
Shammah, tunakuabudu.
Nguvu zako, nguvu zako mkono wako Baba, oh na roho wako,
Nguvu zako zinatenda, mkono wako unagusa, roho wako atawala mahali hapa Shammah.
mahali hapa, nguvu zako Baba,
Nguvu zako zinatenda, mkono wako unagusa, roho wako atawala mahali hapa Shammah.
na mkono wako, na roho wako mahali hapa, nguvu zako,
Nguvu zako zinatenda, mkono wako unagusa, roho wako atawala mahali hapa Shammah.
mkono wako, oh roho wako, mahali hapa, Shama,
Shammah, Jehovah Shammah, Shammah,
Shama, yuko hapa nasi.
yuko hapa nasi.
Shama,
Shammah, Jehovah Shammah,
Jehovah Shammah, Shama.
Shammah, yuko hapa.
Acha tukuabudu wewe Mungu mtakatifu mwenye nguvu.
Tukuinua wewe Jehova uliyetukuka. Haleluya. Haulinganishwi na chochote katika dunia hii. Haleluya. Acha tukuabudu wewe Mungu. Unayoyatenda hayalinganishwi, unayoyatenda hayafananishwi. Hakika wewe ni Shama, ni Shama. Hakika wewe ni Mungu, Mungu nguvu. Usinyamaze, mwambie Bwana ukuu wake. Usinyamaze, mwambie Bwana matendo yake yanatisha kama nini. Usinyamaze, mwambie Bwana yale aliyokupigania. Mchana wa leo usinyamaze, mwambie Bwana unastahili. Mchana wa leo usinyamaze, mwambie Bwana wewe ni Mungu unayetenda usiku na mchana. Woo! Milima ya kutii, milima ya kutii, oh, kwa sauti yako tu, muda wa vyote, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumba wa bahari nayo,
Ndio Bwana, ndio Bwana. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako kuu, Muumba wa vyote,
milima nayo, kwa sauti wewe Bwana. Ni nini Bwana wa
milima ya wangu
lililo gumu kwako?
lililo gumu kwako,
Oh, yote unaweza
yote unaweza, Muumbaji wa vyote,
Bwana wa bahari ya kutii,
bahari ya kutii,
milima,
milima yatetemeka kwa sauti yako kuu,
oh, kwa sauti mulimo,
Muumbaji wa vyote,
ni nini Bwana wangu
nini Bwana wangu
gumu kwako?
lililo gumu kwako, yote unaweza, Muumbaji wa vyote,
Oh, yote, oh, pokea, oh, hizo sifa,
pokea utukufu
oh, na sifa zote
na sifa zote,
Bwana pokea.
Bwana pokea, pokea
Pokea Bwana,
utukufu
oh, na sifa zote
na sifa zote,
Bwana,
Bwana pokea,
oh, pokea,
pokea
pokea, pokea, pokea
utukufu
na sifa zote Bwana pokea.
na sifa zote, Bwana pokea.
Hebu mpe sifa Bwana, mpe sifa Bwana. Kinywa chako kisinyamaze mchana wa leo. Mpe sifa Jehova, mpe sifa Mungu. Ni yeye anayestahili sifa peke yake, ni yeye peke yake anayestahili sifa za mioyo yako. Mchana wa leo tunakuadhimisha Bwana, mchana wa leo tunakutukuza Jehova, ya kwamba ni wewe peke yako unayestahili, ya kwamba ni wewe peke yako Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Bwana ambaye hulinganishi.
Yes, yes, yes.
Hakuna chochote tunachoweza kukifanya kikalingana na utukufu wako Jehova. Mchana wa leo kanisa lako tunakupa utukufu.
Yehova, Bwana
Haleluya, haleluya,
Mungu kama wewe, hapana kama wewe.
haleluya,
Mungu kama wewe,
haleluya. Wewe ni Mungu pekee yake, hakuna wewe mwingine kama wewe.
hapana kama wewe. Mungu mwenye nguvu, hapana kama wewe.
Pokea utukufu, ni wewe Jehova. Asante Yesu.
Wewe ni moto, Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Ukamwambia Musa, waambie kundi langu, waambie watu wangu, waambie Israeli, waambie Yuda, watakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, yeye aliyeumba bahari akaiwekea mipaka, yeye aliyeamuru upepo uvume kutoka mashariki kwenda magharibi, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Ninalitaja jina lako wewe peke yako uliye mtakatifu. Ninalitaja jina lako wewe uliye Mungu katikati ya miungu. Taja jina lako wewe uliye mfalme katikati ya wafalme. Wafalme wa dunia hii si kitu mbele zako, si kitu mbele zako. Biblia inasema, je, misitu ya Lebanoni, Lebanoni na misitu yake haitoshi? Inatosha? Haitoshi, haitoshi kuwa kuni, kuwa moto. Wewe ni moto, moto unaoangamiza. Je, Lebanoni na wanyama wake inatosha kwa kafara zako Yehova? Damu ya mwana-kondoo, kafara ya Yesu Kristo, damu ya mwana-kondoo inayotiririka Golgotha, hiyo peke yake inayokomboa, inayoponya, inayookoa. Nami ninalinena jina lako kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Oh, ile wingu litembee, ule moto utembee, lile wingu litembee, ule moto utembee. Nguvu za Roho Mtakatifu, anointing fire, nguvu za Roho Mtakatifu, Holy Spirit fire, Holy Ghost fire. Mamlaka yako wako wapi maserafi wale waliokwenda kwa Isaya wakaweka moto katika kinywa chake, akasema nimetakaswa, nimeoshwa, nimesafishwa. Move, move kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Tumekuja mbele zako Yehova kusema kama isingelikuwa ni wewe Israeli na aseme sasa, kama walivyosema Israeli, kama walivyosema Yuda, ndivyo tunavyosema leo, kwa kuwa watenda mabaya walituharibia kutula nyama yetu tukiwa hai, walijikwaa wakaanguka, tumewaona hawapo. Farasi na mpanda farasi, tunaona mizoga katika bahari ya Shamu. Walipenda kwenye daradara ili zipate ajali, ajali ikatokea, ukatutoa hai kwa nguvu zako na uwezo wako. Walikuja katika nyumba usiku wa manane, walituma mauti, walituma ndege, walituma bonde, walituma wanyama, kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo ukatufunika. Tumekuja kurudisha utukufu kwako wewe uliye Bwana, Bwana wa majeshi, wewe unayetulinda kwa moto wa damu ya Yesu, wewe unayetulinda kwa malaika wako Mungu, wewe ndiwe Bwana. Walitamani majina yetu yafutike, tusiendelee kuishi, wasituone Boko, wasituone Kagera, wasituone Songea, tusitembee kule Manyara, Dodoma tusifike, iwe ni mwisho wa historia ya kuwepo kwetu duniani. Ukasema hautakufa, bado una kazi, bado una kazi. Ninasimama na wanawake hawa, ninasimama na wanaume hawa siku ya leo, kunena ya kwa siku nyingi zilizojaa neema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo ninapojiungamanisha na majeshi, majeshi, majeshi ya mbinguni, majeshi ya mbinguni, majeshi makerubi, nifanye vita. Bwana Bwana ameweka ndani yangu neno la kung'oa na ng'oa, neno la kuharibu na haribu, neno la kuangamiza na angamiza, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu za giza, nguvu za kibaba, nguvu za majini, mawakala na maajenti wa kuzimu, ng'oka, ninawatupa kwa umeme kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Waliokuja mahali hapa kuzuia watu wasiokolewe, wasikombolewe, wasiponywe, wasibarikiwe, kesho haya shika moto. Ewe bahari sikia, ardhi sikia, anga sikia, ninalituma neno la Bwana. Wanakombolewa leo, wanaachiliwa leo, wanapokea uzima wao. Yao inakombolewa kwa jina la Yesu. Vinywa vyao vinakombolewa kwa jina la Yesu. Roho na nafsi zao zinakombolewa kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Walioshikiliwa kwenye mashimo wanatolewa kwenye mashimo, waliofungwa na minyororo, hiyo minyororo inakataa kwa jina la Yesu, inakatika kwa damu ya Yesu, inakatika. Ni siku yao, ni siku yao, ni siku yao ya kugeuka, ni siku yao ya kutubu, ni siku yao ya kuungama, ni siku yao ya kuachiliwa. Ninanena, ninasema na wewe shetani uitwaye Ibilisi na malaika zako wa giza na makuhani wako na Kazi wako kwa damu ya mwana-kondoo. Achia, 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 achia hii madhabahu, achia hii madhabahu. Mawakala waondoke, mashetani waondoke, wachawi waondoke, majini waondoke, herizi ziondoke kwa damu ya mwana-kondoo. Ninautuma wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unaongoza kwa damu ya mwana-kondoo. Kila madhabahu iteketee, kila milima iangushwe kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Ngome anguka, kuta anguka, wananena katika mioyo yao, wananena katika vinywa vyao kwa jina la Yesu. Inatosha kilio chao, inatosha huzuni yao, inatosha kilio chao, inatosha huzuni yao. Hiyo laana hawataenda nayo tena. Nakataa, ninawataja kwa majina yao kwa jina la Yesu. Ilo giza liondoke. Wewe mauti achia, wewe mauti achia, roho saba achia, roho saba achia, wewe uharibifu achia, achia maisha yao. Rehema ya Bwana inatosha, rehema ya Bwana inatosha. Kwa damu ya mwana-kondoo wanawekewa rehema, wanaachiliwa rehema, neema, wanatabiriwa neema, wanaachiliwa neema, wanaondolewa neema kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila lililo gonjwa, kila lililo mauti, kila lililo uharibifu uondolewe kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Ninazuia kuzimu, nachoekea kuzimu, ninaikata rada zao, navunja televisheni zao, katika vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, yeye aokoaye anaokoa, yeye aokoaye anaokoa, yeye mwenye kurehemu anarehemu kwa nguvu na uwezo wa damu ya kondoo. Mashariki tavika, kusini sema amina. Wewe bahari ya boko, jumba la kwanza funguka, jumba la pili funguka, gereza la tatu funguka, funguka, funguka. Waachiliwe waliofungwa, waliofungwa na mauti, waliofungwa na dhambi, waliofungwa na uharibifu kwa jina la Yesu. Wako wapi malaika? Waende, waende kwenye nyumba zao, waende kwenye madhabahu zao, mahali walipofanya ibada, waende chini ya mto, waende kwenye mito, waende kwenye miti, waende kwenye mibuyu, waende mashambani, waende kwenye dari zao kwa jina la Yesu Kristo. Wakombolewe, waachiliwe, wakombolewe, wafunguliwe, waachiliwe, wakombolewe, waokolewe, wafunguliwe, waachiliwe kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Walio wagonjwa wapokee uzima leo. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, presha iachie, miguu iachie kwa damu ya mwana-kondoo, mifupa pokea uzima, kisukari yayuka, mapepo ondoka, nguvu za giza kwa jina la Yesu. Kila kilichokushikilia kiachie, kiachie, kiachie. Waliokushikilia wanashikiliwa kwa damu ya mwana-kondoo, wanaokuwinda wanawindwa, wanaokufuatilia na watuma malaika kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndiwe Bwana, chukua utukufu wako, wewe ndiwe Mungu. Tuko mbele zako, gusa maisha yetu, gusa roho zetu, gusa nafsi zetu, gusa miili yetu, gusa utuponye, gusa utuokoe, gusa utukomboe. Hatuwezi peke yako, tunahitaji neema na rehema. Palipo ghadhabu, kumbuka rehema. Wewe uliyejaa neema na rehema, funika kanisa lako, funika watu wako. Umewakusanya leo, umewakusanya tena, wakutane na neema, wakutane na rehema, wakutane na huruma zako na msamaha wao juu yako kwa jina la Yesu. Kila kilichoharibika Bwana kikawe hai, kila kilichokufa Bwana ukakiushe kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Wamekuja kwako Yesu, ubadili maisha yao leo. Kila laana na kila mikosi iondolewe, kila magonjwa na kila vita uichukue, huzuni yao uichukue, umaskini wao uichukue, waliokata tamaa wakuone Yehova, wasiokuwa na tumaini ithibitike wewe ndiwe Mungu. Wenye kiu wakanywe maji yanayotirika kutoka katika kisima patakatifu pa mbinguni kwa jina la Yesu. Walio na njaa, wewe uliye mkate wa uzima, wewe uliye chakula cha uzima, unawaita watu watainuka kwa ajili yao kwa damu ya mwana-kondoo. Lina nguvu jina lako Bwana,
Lina nguvu, lina nguvu jina lako Bwana.
Lina nguvu jina lako,
Lina nguvu, lina
lina nguvu,
Lina nguvu jina lako,
oh, jina lako,
Yesu
lina nguvu jina lako,
hilo jina lako,
Bwana,
lina nguvu jina lako Bwana,
lina nguvu,
lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako,
lina nguvu, lina
lina nguvu
lina nguvu jina lako Bwana,
nguvu, oh, lina nguvu jina lako,
lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako,
oh, lina nguvu, lina nguvu,
Yesu,
lina nguvu jina lako Bwana,
oh, una nguvu,
lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako,
lina nguvu, jina lako lina nguvu,
Yesu.
lina nguvu jina lako Bwana,
Hebu imba ya kwamba jina la Yesu linaokoa, laokoa, laokoa.
laokoa jina lako Bwana,
jina lako Bwana raokoa jina lako,
laokoa jina lako Bwana,
laokoa,
laokoa jina lako, laokoa jina lako, laokoa jina lako Bwana, laokoa jina lako, laokoa jina lako, laokoa jina lako Bwana.
laokoa, jina lako laokoa, jina laokoa, laokoa,
Imba jina la Yesu linaponya.
Jina lako linaponya,
oh, jina lako linaponya,
jina lako linaponya,
oh, ile jina,
jina lako linaponya Bwana,
jina, jina lako
jina lako linaponya, jina lako linaponya, jina lako linaponya Bwana.
linaponya, jina, jina.
Haleluya, haleluya! Mshangilie Yehova kwa makofi. Asante sana. Thank you so much, Angels of Worship. Amina. Wewe ni Bwana, wewe ni Adonai, wewe ni El Gibor. Chukua utukufu wako.
Kidogo, simame hapo dakika moja. Sema na mtu mmoja
Liko jina peke yake tu.
waweza kusema nasi.
Liko jina moja tu. Jina lipo letekote jina liko libosi, lile jina peke yake tu. Hakuna, hakuna, hakuna wezaye, hakuna ila mmoja tu. Sifu, abudu, liinue jina lake peke yake. Oh, tengeneza moyo wako, tengeneza moyo wako. Ni yeye peke yake tu wa kuinuliwa na kuabudiwa. Oh, asante. Ninasema watumishi wa Mungu wote, ninasema nanyi wote, ni mimi ninayesema. Yes. Oh, tengeneza moyo. Asante. Oh, oh, asante.
Simama pale ulipo. Mtu mmoja afungue Isaya sura ya 40. Amen, amen, amen. Beatrice waweza, roho ndani ya Beatrice aweza kutulia sasa. Isaya 40. Hebu mtu mmoja anayetuongoza aanze kutuongoza kuanzia mstari wa 12. Biblia inasema Isaya sura ya 40 mstari wa 12, soma kwa kasi.
Biblia inasema, ni nani aliyepima maji kwa konzi ya mkono wake?
Waweza ongeza sauti, ndio.
Mstari wa 12 Biblia inasema,
Anza mstari wa 10.
mstari wa 10, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake hii pamoja naye, na faida yake hii mbele zake. Alilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake. Nao wanyoshao atawaongoza polepole. Ni nani aliyeyapima maji kwa konzi ya mkono wake, na kuzikadiri mbingu kwa shubiri, na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi, na kuipima milima kwa uzani, na vilima kama kwa mizani? Ni nani aliyemwongoza Roho wa Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
Alifanya shauri na nani, na ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu, na kumfunza maarifa, na kumwonesha njia ya fahamu? Tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana. Lebanoni nao hautoshelezi kwa kuni, wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara. Mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake, huhesabiwa kwake kuwa duni kabisa na batili. Basi mtamlinganisha Mungu na nini? Mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha mfano wa namna gani?
Amen. Anayetaka kutubu anaweza kuja hapa. Neema yako Yesu yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako,
Neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha,
neema yako,
neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha,
huruma yako,
huruma yako,
huruma yako
yanitosha,
huruma yako,
huruma yako Bwana yanitosha,
msamaha wako,
msamaha wako Bwana wanitosha, msamaha wako Bwana wanitosha.
Mungu awabariki ninyi ambao umepiga magoti mbele zake, kwa sababu ndivyo Roho Mtakatifu alivyotaka. Amen. Kwa hivyo naomba utamke maneno haya. Harubu, ni nafasi yako, waweza kuja. Iko neema ya Yesu na Roho Mtakatifu amemtumia mtumishi wake kwa nguvu ambayo kuwepo katika ulimwengu wa roho, ili Bwana abadili kabisa maisha. Naomba utamke maneno haya ukiwa umenyosha mkono wako, na kanisa zima nyosha mkono namna hii. Tamka maneno haya, sema: Mungu uliye hai, wewe ni mtakatifu. Imeandikwa, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo. Tena Lebanoni na wanyama wake wote hawafai, hawatoshi kuwa kafara mbele zako. Ninaomba Bwana, kwa neema ya Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, nisamehewe, nisamehe. Fungua kamba, ondoa minyororo, minyororo ya dhambi, Kamba ya dhambi zilizonifunga nitoe mahali pa mauti, nihamishe, niingize mahala pa usalama aketipo mwana wako Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, naomba nisiandikwe, nisihesabiwe katika hukumu. Yesu, Yesu, nisamehe. Andika jina langu katika kitabu chako cha uzima, usinihesabie makosa. Imeandikwa, nikitenda dhambi, wewe Yesu unaniombea msamaha. Kwa jina lako takatifu naomba nianze upya. Kama sijatenda dhambi, nipe maisha, niwezeshe, nikutumainie wewe, wewe tu. Amen. Wachungaji, naomba tuombe, ni huduma, tuombe. Yehova, ninalibariki jina lako, nami ninasimama kama kuhani. Imeandikwa katika Waibrania sura ya 5, kuhani aliyetwaliwa katikati ya watu amepewa nafasi katika ulimwengu wa roho ili asimame mbele za Bwana kutoa dhabihu za dhambi, kwa kuwa yeye ndiye sauti ya Mungu katika madhabahu. Nami ninainena sauti yako, hii ni sauti yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Kila kamba ya dhambi, kila kamba ya makosa, kila kamba ya maovu ambayo walifungwa wana wako, roho zao, nafsi zao na miili yao, katika inakata, katika, achia maisha yao, katika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, waachiliwe, wakombolewe, waokolewe, waachiliwe, wakombolewe, waokolewe kwa jina la Yesu. Roho zao, nafsi zao, miili yao, kila viungo vyao kwa jina la Yesu vitakaswe, vitakaswe kwa moto wa damu ya Mwana-Kondoo, kwa moto wa damu ya Mwana-Kondoo, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Anza upya nao, na anza upya nao katika madhabahu hii kwa jina la Yesu. Yale maji ya uzima yatiririke, yabubujike katika mioyo yao, wawe wana na urithi katika ufalme wako Yehova, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi katika maisha yao kinaondolewa sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kuzimu huna mamlaka, shetani huna mamlaka. Imeandikwa, yeye aligombea ile haki ya mashtaka juu ya msalaba, hana mashtaka tena mwanamke huyo, mwanaume huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uharibifu na mauti hauna nafasi katika maisha yake, katika kazi zake, katika ndoa yake, katika biashara yake, na kila kitu atakachokifanya kitafanikiwa. Anaandikiwa kibali. Wako wapi malaika wale waliokwenda kwa Isaya? Andika hicho kibali, kibali kutoka kwa Bwana.
Wakaandika na minisi ya kwamba atakufa wakati wa kujifungua. Wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto, wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautaendelea, utabaki kuwa hivyo, waambie ya kwamba neema ya Bwana iko juu yangu. Waje, waje, waje. Biblia inasema watafuta hautawaona, wana utisho wa Mungu uko mbele yako. Sema wanakimbia, wanakimbia, wanajificha, wanakimbia, wanajificha.